الفوائد العزيزية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa la kitabu chetu Durusun Ramadhaniya, visomo vya Ramadhani, kitabu cha Sheikh Bilal Twaahir Twimbal Bila, na tunafika kwenye suala la nne. Bila shaka tunafika kwenye suala la nne. Unwani ya darsa, ad-darsu al-awwal, darsa la kwanza, fadailu sawmi, fadila za saumu. Suala kwa utaratibu wa masala ni suala namba 4. Anasema tahaddath an fadaili sawmi Ramadana, zungumzia kunako fadila za saumu ya Ramadhani, ubora wa Ramadhani. Jibu lake ni kwamba inna li shahri Ramadana wa siyamihi fadailu kathira minha, kwamba mwezi wa Ramadhani na saumu ya Ramadhani ina ubora uliokuwa mwingi kabisa. Hatuwezi tukautaja wote, ila miongoni mwao anna man samahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Fadila ya kwanza kwamba ambaye atakayesaumu Ramadhani kwa imani, kwa kumwamini Allah, kwa kuamini kwamba Allah ndiye alifaradhisha Ramadhani, kwa kuamini kwamba Allah ametuwekea ulazima wa kusomu Ramadhani, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu atasamehewa yaliyotangulia kunako madhambi yake. Kwa ushahidi wa hadithi ambayo amepokea Abu Huraira, hadithi ambayo amepokea Abu Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Ambaye atakayesomu Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kwa Allah atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Hiyo ni fadhila ya kwanza katika fadhila za Ramadhani. Fadhila ya pili katika fadhaila Ramadhani, anna lisaimi farhatan, kwamba anayeswaumu anakuwa yuko na furaha aina mbili. Anayeswaumu anakuwa yuko na furaha aina mbili, na haya yote tutayapata wapi? Kwenye hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyazungumzia hayo. Furaha ya kwanza ni furaha ambayo isemayo, au yote tukiweka katika ujumla wa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara, kwamba mwenye kuswaumu ana furaha mbili ambazo anafurahi kwazo pindi anapofungua. Fariha bifitrihi, kwanza anafurahi pindi anapofungua. Hapa kufungua kuna hali mbili. Mtu umeshinda na swaumu, wakati wa magharibi jua linazama, kila mtu anakuwa na furaha fulani, inakubali hapa. Kadhalika wakati Ramadhani inapomalizika panakuwa furaha, kila mtu anafurahiaga, anakuwa na furaha fulani hivi. Kwa hiyo hii furaha mtu anapofungua ni furaha ya kwanza. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pindi atakapokutana na Mola wake basi ufurahia kunako swaumu yake.
Sikiliza hizi furaha. Furaha ya kwanza ni pale mtu anapofuturu, anapofungua. Furaha ya pili ni pindi mtu atakapokutana na Mola wake siku ya Kiyama. Lazima atafurahi. Lazima mtu atafurahi. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Nukta nyingine akasema katika fadhila za saumu, tuftahu fihi abwabul janna, katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaqu abwabun nar, na milango ya moto inafungwa. Wasuffidat shayatin, na mashaitani yanafungwa, hayawi huru. Hizo tena katika fadila za Ramadhani. Hayo ni kwa hadithi sahihi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jaa ramadanu futihat abwabul janna, itakapokuja Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa. Wa ghulliqat abwabun nar, na milango ya moto inafungwa. Wasuffidat shayatin, na mashaitani yanafungwa. Maasi yanakuwa yamepunguka, mashaitani ya kushawishi tena kufanya maasi inakuwa ni nafsi yako sasa. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Katika fadhila zingine, anna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu yadkhulu minhu as-saimuna, kwamba peponi kuna mlango ambao unaitwa Rayyan. Kuna mlango unaitwa Rayyan. Huyu mlango ni haswa kwa ajili ya wenye kuswaumu. Huyu mlango upo kwa ajili ya wenye kuswaumu. Kumbe inabidi watu tuzidishe swaumu ili tuwe katika watakaoingia kunako mlango huo. Haya ni kutokana na hadithi ya Sahal ibn Sa'd kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kasema, inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyanu yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, kwamba peponi kuna mlango unaitwa Rayyan, wataingia watu ambao walikuwa wakiswaumu siku ya Kiyama, wataingia kwenye huyu mlango siku ya Kiyama. Waliokuwa wanaswaumu wataingia kwenye huyu mlango, watapitia kwenye huyu mlango. La yadkhulu ma'ahum ahadun ghayruhum, hakuna yoyote ambaye atakayeingia katika huyo mlango kama alikuwa sio katika watu wenye kuswaumu. Yuqalu, itasemwa siku ya Kiyama, aina saimuna, wako wapi waliokuwa wakiswaumu? Fayadkhuluna minhu, watu hao wataingia kupitia mlango huo. Fa idha dakhala akhiruhum, wa mwisho wao watakapoingia, ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, wa mwisho akishaingia mlango unafika unafungwa. Ukishafungwa hakuna yeyote mwingine ambaye atakayeingia katika mlango huo, hakuna. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Haya, katika fadhila tena za saumu ni kuwa kwamba anna da'wata saimi mustajabun, kwamba dua ya mwenye kuswaumu inajibiwa. Yani mtu ukiswaumu tumia fursa hii kwa kuomba dua. Yani swaumu ni katika sehemu ambazo zinasaidia dua kwenda, yani katika sababu za dua kujibiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu dua zao hazirejeshwi, hazikataliwi. As-saimu hatta yuftira, mwenye kuswaumu hadi pale atakapofungua. Bimaana huyu mchana wote mzima unaruhusiwa kuomba dua, dua inakwenda. Wal imamu al-adil, na imamu aliyekuwa mwadilifu, kiongozi mwadilifu, kiongozi asiyokuwa mdhulumati, kiongozi ambaye anatendea haki wa raia wake. Wa da'watul madhlumi, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Ittaqu dhulma, ogopeni dhulma.
Ogopeni dhulma. Dhulma ni mbaya. Mtu ukimdhulumu akiinua mikono kwa Allah akakuombea dua, dua inakwenda. Hadithi amepokea Bukhari, amepokea Tirmidhi na Ibn Majah. Katika fadhila zingine, annaha shahrul Qur'an, kwamba Ramadhan ni mwezi wa Qur'an, na hili lipo wazi, ni mwezi ambao wafaa watu tuzidishe kuisoma Qur'an kwa wingi, tuelekee kwa Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeshushiwa ndani mwa Qur'ani. Qur'ani kuja kuwa ni uongofu kwa watu, ikiwabainishia watu mambo ya haki, ikiwabainishia watu uongofu, ikiwaonyesha haki waweze kuifuata. Wal furqan, pia hii Qur'ani ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Qur'an ndio inakuja kukuonesha njia ya haki, na hii Qur'ani ndiyo ambayo inakuja kukuonesha njia ya batil. Kwa hiyo watu tukithirishe katika kuisoma Qur'ani kwa sana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ili tuwe katika wenye kufaulu. Suala la tano, Sheikh akasema suala la tano ambalo linazungumzia tahaddath an fadli qira'ati alqur'ani fi Ramadhana wa ghairihi, zungumzia fadhila za kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani na ndani ya siku zingine sio kuwa Ramadhani. Hiyo ndiyo nukta ambayo tutakuja kuanzana nayo kesho kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaishia hapa leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.